Moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Tanganyika Export Service ya Uingereza, wataalamu na mabingwa wa usafirishaji wa kontena kutoka nchini Uingereza kwenda katika nchi zote duniani ikiwemo Afrika Mashariki, nchi za Maziwa Makuu na Afrika Magharibi. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice hapa London, na kwanza ni habari za ndani. Vijana wenye asili ya Afrika Mashariki waishio Uingereza wameshauriwa kushikana na mafunzo ya dini, maadili na malezi yatokanayo na mila na desturi walizorithi kwa wazazi wao ili kujenga mustakabali mwema wa maisha yao, hasa pale wanapofunga ndoa na kuanza maisha mapya. Mwandishi wetu aliyeko London anaripoti zaidi.
Akizungumza katika tafrija ndogo ya akdi ya harusi ya mmoja wa vijana wenye asili ya Afrika Mashariki waishio London mapema wiki hii, mmoja wa viongozi wa Dua Group lenye wanachama wengi wanaozungumza Kiswahili kutoka Burundi, Bwana Ahmad Mohamed Kasa, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Swahili House na Swahili Voice Media, amesema athari za mazingira ya Ulaya zimewaathiri kwa kiasi kikubwa vijana wenye asili ya Waswahili wa Afrika Mashariki waishio hapo Uingereza.
Takwimu za National Office for National Statistics ambayo ni taasisi ya taifa hapa Uingereza kuhusu masuala ya takwimu zinaonyesha kwamba kuna idadi yani kundi la vijana wa miaka 25 mpaka 35, idadi ya vijana kwenda kwenye ndoa idadi ile inapungua sana. Yani wanasema wenyewe kama less and less people getting into marriage. Kwamba vijana wanaona sa uzito wa kuoa au kuolewa.
Bwana Ahmad aliongezea kwa kusema takwimu kutoka mamlaka ya takwimu nchini Uingereza inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya vijana wa kike na wa kiume hawavutiwi na wazo la kufunga ndoa, ambapo sehemu ndogo ya wanaoamua kufanya hivyo huishia kuachana kwa kipindi kisichozidi miaka 4 baada ya ndoa hizo kufungwa. Katika kutambua uzito wa changamoto hiyo, Bwana Ahmad amesema iko haja kwa jamii kutafuta njia za kuwaelimisha vijana juu ya umuhimu wa kuwa na ndoa, kujitambua na kuyafahamu makusudio halisi ya kuumbwa kwa mwanadamu hapa duniani.
Kwa hiyo nini kifanyike? Yani solution, suluhisho gani? Na mambo mengi solutions kwa sio, there's no one solution only, lakini jambo moja ambalo naweza kusisitiza zaidi ni jambo la kutoa elimu. Kutoa elimu, kuwapa watoto elimu. Na haya ni majukumu ya wazazi, walimu na viongozi wa taasisi mbalimbali, taasisi za dini, taasisi za jamii zinazohusiana na masuala ya malezi ya watoto.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa kidini kutoka taasisi ya Albirru Wattaqwa, Sheikh Yusuf An-Nofali, alisema suala la akdi ya ndoa limekuwa likipuuzwa, ambapo wengi hawaoni haja ya kuandaa wala kuhudhuria mafunzo maalum ya taasisi hiyo nyeti katika maisha ya binadamu.
Napenda kuchukua fursa kama hii kuwapatia nasiha wenzangu, mashababu wenzangu na vijana wanaokuja katika meza ya nikaha na ndoa, kwa kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni muhimu sana mtu kuyachukua na kuwa nayo kabla hajachukua hatua ya kuoa. Jambo la kwanza ni kuwa mtu awe yeye amejiandaa katika kuoa kwake kwa kuchukua khatawati za kuchukua funzo kwa walimu, kuchukua semina.
Nikiripoti kutoka studio za Swahili Voice, mimi ni Salim bin Abbas.
London. Jumuiya ya Faraja Yetu yenye makao makuu jijini London imeahidi kuendelea kutoa misaada ya hali na mali kwa watu wenye hali duni na uhitaji mkubwa wa kimaisha katika wilaya ya Mkoani, mkoa Kusini Pemba. Mwandishi wetu anaripoti zaidi.
Na Swahili Voice mapema wiki hii jijini London, kiongozi mwandamizi wa jumuiya ya Faraja Yetu mkoani Bwana Asa Mtumweni alisema kwamba jumuiya yao imekuwa ikijishughulisha na kusaidia jamii katika mambo mbalimbali yakiwemo yale ya michezo, kiimani na misaada mbalimbali inayowalenga wananchi masikini na fukara katika eneo la wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba.
Kazi yetu kubwa ni kushughulika na kusaidia jamii yetu ya wilaya ya Mkoani katika masuala ya kijamii, mambo ya michezo na mambo mengine yote yanayohusika na jamii, na vile vile tunajishughulisha na kusaidia masuala ya khairati kama kushughulikia kusaidia mambo ya misikiti, madrasa na masuala mengine.
Wakati huo huo, Bwana Mtumweni aliongeza kwa kusema kwamba fedha na nyenzo zinazoiwezesha jumuiya hiyo kuweza kufanya mambo mengi makubwa ya kijamii na michango ni michango ya pauni 10 10 inayotolewa na wanachama hao kila baada ya muda fulani, michango ambayo imeleta athari kubwa ya kimaendeleo kwa wananchi mbalimbali waishio katika jimbo na wilaya ya Mkoani.
Kwa kweli jumuiya yetu tunafanya masuala ya kuchangishana ili kuendeleza mfuko wetu ambao tunasaidia hizi jamii zetu za wilaya ya Mkoani, na tunatoa pauni 10 10 kwa kila memba katika grupu letu, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kamruzuku.
Aidha, Bwana Mtumweni alitumia fursa hii ya mazungumzo yake na Swahili Voice kutoa wito kwa watu, jumuiya na taasisi mbalimbali duniani kuunga mkono juhudi za vikundi na jumuiya kama hizi kwa kuzisaidia kwa misaada ya hali na mali ili kuzijengea uwezo zaidi wa kuhudumia jamii kubwa na katika mambo muhimu zaidi yanayoathiri maisha yao ya kila siku.
London. Wafanyabiashara wenye asili ya Afrika Mashariki na jamii ya watu wanaozungumza Kiswahili nchini Uingereza wamefungua tena biashara baada ya likizo na mapumziko ya Krismas na mwaka mpya, huku wakiwaomba wateja wao kuendelea kuwaunga mkono katika mwaka wa 2024. Mwandishi wetu anaripoti zaidi.
Wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali wenye asili ya Afrika Mashariki wiki hii wamerudi tena kufungua biashara zao baada ya kufunga kwa kupisha likizo ya Krismasi na ile ya mwaka mpya. Wakizungumza na Swahili Voice katika eneo la Barking jijini London wiki hii, wafanyabiashara hao wametuma salamu za heri ya mwaka mpya sambamba na kuwataka wateja wao kuendelea kuwaunga mkono kwa kununua bidhaa zao. Sahim ni mfanyabiashara wa vyombo vya nyumbani mwenye biashara yake hapa London. Yeye alikuwa na haya ya kusema.
Heri ya mwaka mpya, karibuni tena. We're now open. We are AFI Kitchenware in Barking East Street. Please do welcome to our shop. We sell all the kitchenware products. Thank you.
Salim Pombo aliyejizolea umaarufu mkubwa kwa biashara yake ya kuuza mbatata za urojo na mmiliki wa Zanzibar Hot Style, naye alikuwa na machache ya kusema.
Habari zenu ndugu Kasama, kama kawaida yetu tunatakia mwaka mpya, heri za mwaka mpya. Karibuni tena maeneo yetu ya Barking kama kawaida, nyama choma, karibuni sana.
Duka hili la nyama lililopo Barking ni mashuhuri sana kwa wateja wanaozungumza Kiswahili hapa London. Mmoja wa mmiliki wa duka hilo Bwana Haval alikuwa na haya ya kusema pia.
Habari yako, karibuni sana. Welcome to your local Swahili meat shop and welcome all.
Amina Suleiman ni Mtanzania anayemiliki biashara ya Amina Freights hapa London ambayo inajishughulisha na utumaji wa mizigo kwa meli na ndege sambamba na tiketi za ndege kwenda sehemu mbalimbali duniani kama vile Maka, Zanzibar na kwingineko. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Hiyo Tanzania. Anza mwaka mpya 2024 vizuri sana. Tunashukuru kwa wateja wote waliotuunga mkono 2023 kwenye huduma zetu nzuri za sea cargo, air cargo, container service, na tunatuma magari ya kila aina na tuna new service ya ticket. Ticket tunafanya worldwide, dunia nzima. Also tunafanya hotel booking, tunafanya umra package kwa wale ambao wanapendelea kwenda kuhiji, waonana na sisi kwa huduma nzuri. So, tunafanya air cargo from Tanzania to UK na UK to Tanzania.
Tunatuma na gari na containers.
Kwa niaba ya Swahili Voice tunawatakia wafanyabiashara wote hawa kazi njema katika mwaka mpya wa 2024. Nikiripoti kutoka studio za Swahili Voice, mimi ni Salim bin Abbas.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Tanganyika Export Service ya Uingereza, wataalamu na mabingwa wa usafirishaji wa kontena kutoka nchini Uingereza kwenda katika nchi zote duniani, ikiwemo Afrika Mashariki, nchi za Maziwa Makuu na Afrika Magharibi. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika Mashariki. Pemba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuridhisha kwake na maendeleo ya utekelezaji wa ilani ya chama katika kuleta maendeleo ya elimu visiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Mwiba Kombo ana taarifa zaidi kutoka Pemba.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema anajivunia mafanikio ndani ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8 ambapo madarasa 2273 sawa na asilimia 150 ya malengo ya ilani ya CCM kwa ujenzi wa skuli mpya Unguja na Pemba, hivyo kuvuka malengo ya ilani ya CCM ya 2020-2025 iliyoelekeza kujengwa kwa madarasa 1500 ya msingi na sekondari Unguja na Pemba kwa miaka mitano. Rais Mwinyi ameyasema hayo alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa skuli ya sekondari ya Utaani wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba katika shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, Dr. Mwinyi amesema ni matumaini yake uwekaji unaoendelea kufanywa na serikali utaimarisha miundombinu katika sekta ya elimu na utachochea zaidi ufaulu wa wanafunzi.
Wa skuli hii ya ghorofa tatu, yani ground plus 3 ya Utaani ni ushahidi wa jitihada hizi za serikali za kuimarisha miundombinu ya elimu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka wa 2020 imetuelekeza kujenga madarasa 1500 ya msingi na sekondari katika kipindi cha miaka mitano, yani 2020 hadi 2025. Ni jambo la kujivunia kuona kuwa ndani ya miaka mitatu tumevuka lengo hilo, ambapo sasa jumla ya madarasa 2273 sawa na asilimia 150 ya malengo ya ilani yamejengwa kupitia ujenzi wa skuli mpya na kukamilisha madarasa yaliyoanzishwa na wananchi. Kwa hivyo napenda nimwambie naibu katibu mkuu hapa kwamba ilani yake kwenye elimu imeshakwisha zamani, lete nyingine.
Upande mwingine, Rais Dr. Mwinyi amemtaka mkandarasi wa ujenzi wa skuli hiyo Benchmark na wakala wa majengo Zanzibar ZBA kumaliza ujenzi wa skuli ya Utaani mwezi Machi mwaka huo na atafika kufungua baada ya kukamilika. Alkadhalika, Rais Dr. Mwinyi amewasihi wananchi wasifanye magendo kwa maana watapata hasara kulingana na sheria za nchi. Pia amesema serikali itaendelea kuongeza bei ya karafuu.
Nini wakati sisi tunatoa bei nzuri? Ninaambiwa hao wanaopelekewa huko, kwa nini watu wanafanya magendo? Kwa sababu kuna watu wananunua huko kwa bei kubwa. Ipi lakini wanachanganyiwa na kila kitu humo ndani. Sasa hawapelekewi karafuu halisi. Hiyo faida inatokana na nini? Na vitu vya uchafu uchafu unaoingizwa mule kuongeza uzito. Tusifanye hayo. Mtu utakuja kupata hasara, utapoteza mzigo wako, utapoteza gari yako, utapoteza kazi yako uliyoifanya. Maana karafuu nayo kuilima ukaipalilia mpaka ukauza si kazi ndogo. Kwa nini uchukue riski hiyo ya kuja kupoteza kila kitu? Ninawasihi tusifanye magendo, na nakupeni uhakika kwamba serikali itaendelea kuongeza bei ya karafuu kwa kadri soko la dunia linavyopanda na
Muyaba Kombo, Swahili Voice, Pemba.
Asante sana Mwiaba Kombo kwa taarifa hii kutoka Pemba visiwani Zanzibar. Na kwa niaba ya timu nzima ya Swahili Voice, nachukua fursa hii kukupa pole kwa kumpoteza kaka yako wiki hii. Pole sana, na itoshe kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mombasa. Wakazi wa Denyeye, wadi ya Wang'ombeni ya kaunti ya Kwale jijini Mombasa, wamelalamika hali ya kukithiri kwa visa, matendo ya dhulma, unyanyasaji na udhalilishwaji wa kijinsia dhidi yao Kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi uliopo baina ya wenyeji wa eneo hilo na wamiliki wa kampuni ya saruji ya Bamburi iliyopo katika eneo hilo. Mwandishi wetu Shoka Juma anaripoti zaidi kutoka Mombasa.
Wakiongozwa na Yusuf Salimu, wakazi hao wameilaumu kampuni hiyo kwa madai ya visa vya watu kuumwa na mbwa wa maafisa wa ulinzi wa kibinafsi wa G4S wanaolinda ardhi hiyo. Vilevile visa vya raia kupigwa na maafisa wanaodaiwa kuwa wa kitengo cha ulinzi cha Kenya GSU pia vimeripotiwa kutokana na mzozo huo ambao unawaacha vijana na wakazi kutokuwa na uhuru kijijini kwao.
Vijana wanapigwa, vijana wanachiliwa maumbo, wanaumwa. Hayo ni makosa, kwa sababu hata kama ni mwizi, hata kama ni vipi, whatever ambavyo utakuwa unamchukulia wewe, njia zipo.
Hawa GSU pia ni kituo ambacho kiko pale ndani, na hatuwezi sema ni hawa walioko kwa sababu GSU wana rotate. Wakiwa baada ya muda wana rotate, baada ya muda wana rotate. So huenda saa nyingine tunapata ile kambi ambayo wanakuja wana negotiate ama wanakuwa vizuri na wananchi.
Kuna dhuluma nyingi zenye wakazi wa Denyeye tunazipitia, tukianzia na vijana. Vijana sahii hawana uhuru wa kuingia kwenye hilo shamba na kufanya shughuli zao za
Kama hilo halitoshi, wanawake na wasichana wanaishi na makovu ya kunajisiwa. Dhuluma hiyo inatekelezwa wakati wanapoenda shambani humo kwa ajili ya kutafuta kuni kwa mahitaji ya matumizi ya nyumbani.
Kuhusu kurepiwa, sio kule kupewa kile kifaa butu. Sisi tulishikwashikwa na watoto wangu, alafu ile trauma ilikuwa na watoto wangu, alikuwa hawezi kutoka nje. Wakisikia majeshi yao yaja, wasikia vibaya sana, kwa sababu alikuja mpaka nyumbani kwangu.
G4S wao wako kwenye hilo shamba. Wamama hawaruhusiki kuingia kwenye shamba kama hautaelewana na G4S. Lazima upitie kwao, uelewane nao, basi kama ni kingono ama ni kivipi ndo wakuruhusu uende nini ukate nini.
Kutokana na vitendo hivyo ambavyo wakazi wa Denyeye wanapitia, sasa wameitaka kampuni hiyo kuwaregeshea ardhi yao ili kupisha mkataba wa suluhu.
Kwa hivyo kitu ambacho tunataka kwanza Bamburi pamoja na serikali na mashirika mengine waje wasuluhishe tatizo la shamba kwanza.
Shirika la Kwale Mining Alliance likishirikiana na Transparency International limeshtumu vikali visa hivyo na kuahidi kufanya uchunguzi wa kina. Nikiripotia Swahili Voice wiki hii kutoka Mombasa, jina langu ni Shoka Juma.
Asante sana Shoka Juma kwa taarifa hii kutoka jijini Mombasa nchini Kenya. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika chaneli yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice. Takia wikendi njema, Alamsiki. Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Tanganyika Export Service ya Uingereza, wataalamu na mabingwa wa usafirishaji wa kontena kutoka nchini Uingereza kwenda katika nchi zote duniani ikiwemo Afrika Mashariki, nchi za Maziwa Makuu na Afrika Magharibi.